Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Mimi naitwa Lil CK the Big Bullet, eh? Na siku ya leo nimekuletea habari nono kabisa kwa wale wapenzi wa soka. Tunajua tunaelekea msimu wa kombe la dunia tarehe 20 Novemba. Tunaanza kukiumanisha. So wewe mpenzi wa soka, hii ndio sehemu ambayo unatakiwa kuwepo siku ya leo. Unaona jezi kibao zimenizunguka. Hii hapa ni Uzi Hub, inapatikana Kinondoni Mkwajuni, na leo nimekuja kupiga story na muhusika wa hapa hivi, tukijua jezi zinatokaje, lakini pia wapenzi wa mpira wamepokeaje swala zima la kombe la dunia, jezi za kimataifa zinapatikana kwao, na changamoto pamoja na faida za wanasoka katika upande mzima wa jezi. So shout out to Scooper nyuma ya kamera. Sasa hivi tunakuja kwa mhusika mwenyewe, karibuni. Okay, as I told you before, tupo Uzi Hub Kinondoni Mkwajuni, eh? Na hii ndo sehemu pekee kama unavyoona jezi kibao hapa, timu tofauti tofauti. Kama wewe ni mpenzi wa mpira basi hii ndo sehemu pekee ambayo unatakiwa uje kuchukua uzi wako original kabisa. Niko na mhusika hapa, atajitambulisha alafu tutaendelea. Naitwa nani dadangu?
Naitwa Grace o meneja wa Uzi Hub.
Okay, so kitu cha kwanza ambacho ningetamani kufahamu, as unajua tunaelekea msimu wa kombe la dunia. Huu ndo msimu wenyewe. Novemba 20, tarehe 20 watu wanaanza kucelebrate, kutazama timu zao zinavyopiga vikali huko mataifa tofauti tofauti. Hapa kwenu jezi za kimataifa zinapatikana?
Kama ulivyoona tuna jezi za kimataifa zinapatikana na hizo jezi nyingine za Ulaya zinapatikana. Ni vitu ni vingi vingi vingi, in short, yani ni hapo unapata vitu vya sportswear tu.
So far mapokezi ya mafans za mashabiki vipi? Wameanza kuingia kuchukua jezi za kimataifa au bado wanakuja kuchukua jezi za kawaida?
Ah, I say, yani mapokezi ni makubwa sana. Mapokezi ni makubwa kwa sababu ukiangalia mashabiki walikuwa wana shauku sana ya kusubiri jezi za kimataifa. Kwa hiyo tukiangalia mashabiki ni wengi na wanakuja wananunua jezi. So mapokezi ni makubwa. Naweza kusema kwa ufupi.
Mpaka sasa hivi mashabiki wa mataifa gani kama wanakuja kuzichukua jezi zao kama zote?
Ureno, England, Brazil.
Unahisi ni kwa nini hizo zinatoka kuliko za mataifa nyingine?
Ah, nahisi ni mashabiki tu kwa sababu wanazipenda. But so hao tu ambao wanachukua na wengine wengine. Jezi tofauti tofauti. So hivyo.
Kwenye hili swala la jezi, watu wengi sana huwaga wanajichanganya. Unajua mashabiki wengine wanapenda tu kuvaa, hawajui jezi original inakuaje, ina muonekano gani. So kwa experience yako as ni muuza wa jezi wa muda mrefu, jezi original na fake kuna tofauti gani? As tuna jezi hapa pia unaweza kutuonyesha labda original inakuwa hivi.
Okay, let me show you.
Yeah.
Kwa mfano hii hapa, as you can see, hii ni nanilio Chelsea.
Yeah.
Ukitaka kujua jezi OG, jezi OG, cha kwanza lebo yake huwa sio ya kubanduka, lazima imeshonewa, imedariziwa. Yes. Kwa hiyo ukitaka kujua kwanza jezi ni OG, lebo yake imedariziwa. Chengine wadhamini. Yes. Jezi OG lazima utakuta wadhamini wenyewe. Kwa mfano Chelsea, wadhamini wake Welfare. Kwa kama unavyoona. Kwa unavyoangalia, na jezi OG huwa sio nzito, inakuwa ni nyepesi.
Hii inakuwa nyepesi.
Nyepesi, as you can see. Mwenyewe umegusa umeiona? Yes. Jezi OG inakuwa ni nyepesi. Sasa ukikuta wengine wanakuta jezi ni nzito. So hiyo inakuwa sio jezi, sasa inakuwa t-shirt tena.
Yeah.
Yeah.
Okay, nadhani hapo tumegundua kidogo utofauti kati ya jezi original na jezi ambayo sio original. Kwa wale wanunuaji nadhani mtakuwa mmeshapata tofauti hapo. Kwenye soka kuna wapenzi wa kiume, lakini pia mashabiki ama wapenzi wa soka wa kike. Mpaka sasa hivi unaona kwa upande wa wanawake wanajitokeza kuja kuchukua jezi?
Yes, naweza kusema ndio kwa sababu napokea pia wateja aina ya wanawake. Mimi nategemea tu labda ni uoga wanakuja wanaume kwa sababu najua wanapenda mpira, you know. Kwa hiyo unakuta hata watoto wa kike pia wenyewe wanavutiwa, so wanakuja wanunua jezi. Kama kuna Arsenal, unakuta mtu unaweza sio mapenzi ya ushabiki ila kaiona jezi nzuri, kwa anasema I need this. So unakuta anatoa pesa na ananunua, anavaa jezi, anafurahia pia.
Kwa experience yako, kwa sababu tupo kwenye nchi ambayo pia wapenzi wa mpira ni wengi, lakini pia vilabu vyetu at least vinajitahidi, vina mashabiki kibao. Kwa upande wako wewe, nikisema labda jezi za nchini Tanzania za timu zetu kama Simba, Yanga, Azam, Mwadui, nini nini, na jezi za nje, unahisi jezi gani zinatoka sana? Yaani hapa dukani kwako mwenyewe ukiona, bwana, Tanzania sisi ndo tunauza jezi.
I mean, za kwenye timu zetu wenyewe?
Okay, naweza kusema hivi kwamba mashabiki wana mapenzi ya mpira sio ndani tu, hata nje. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jezi za ndani zinanunuliwa sana na jezi za nje zinanunuliwa sana. Kwa hiyo nikiangalia hapo rate yake kidogo imepishana kiasi kwamba kwa sababu unapokea wateja wa aina tofauti. Kwa hiyo unakuta ana mapenzi ya ushabiki wa kununua jezi ndani ya nchi yake, na anataka pia ana mapenzi ya kununua, ana mapenzi ya ushabiki kununua jezi nje pia. Kwa hiyo unakuta za nje zinanunuliwa na za ndani zinanunuliwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba utofauti upo, lakini sio mkubwa sana, ni kidogo. Kwa hiyo za ndani pia hapa zinanunuliwa na za nje zinanunuliwa.
Tuje kwenye upande wa, tukiachana sasa kwenye upande wa kimataifa, tuje kwenye timu za kawaida. Timu gani zina jezi zake zinatoka sana kwa upande wa nje?
Arsenal, Man U. Zinaondoka sana hizo jezi. Arsenal na Man U.
Na Arsenal sasa hivi imekuwa ikipamba moto watu, yani kama ndo timu ambayo imekaa pale top pale, watu wanaifuatilia sana. Jezi zenu ni bei gani kwa jezi ya original kabisa?
Jezi original. Bei ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa shilingi 25,000 tu ya Kitanzania. Yes.
Sio 35 kama tunavyoambiwa.
Hapana, hapana. Jezi OG unapata kwa shilingi 25,000 tu.
Uzi Hub.
Uzi hapa.
Sawa, umesikia, umeambiwa kwamba jezi ni 25 hapa Uzi Hub. So swali langu lingine ni kwamba kwenye maduka tofauti tofauti ya nguo, especially hizi sportswear, wamekuwa wakiuza jezi za timu ambazo zinaongeleka kila siku. Kwa mfano, tukiweka timu kama Simba, Yanga, Azam, kupata jezi za timu nyingine, mimi kama ni shabiki wa Mbeya City jamani, unakuta jezi zetu sizikuti. Nyie wauzaji mnaangalia kitu gani kwenye upande wa kwenda kuzichukua hizi jezi? Angalia pia utokaji, ama kila shabiki mwenye timu yake anapata jezi.
Okay, hatubagui mashabiki, hatubagui mashabiki. Tunaangalia kila shabiki anapata jezi anayoitaka. Sio tu kwa sababu eti hizi timu nyingine hazijulikani sana, sijui zinakuwaje, but shabiki yoyote akija akihitaji hiyo jezi basi huwa anaweza kuipata.
Mimi nataka jezi ya Mwadui hapa. Iko wapi jezi ya Mwadui?
Zimeisha, zimeisha, zimeisha jezi.
Kweli?
Yeah, sure.
Lakini zinapatikana?
Zinapatikana. Kwa nini zisipatikane? Azam zinapatikana, sijui nini zinapatikana. Jezi zinakuja, watu wanazipenda, zinanunua, zinaisha. So unataka ulete mzigo afu ukae dukani?
Unakuwa huo.
Yeah, impossible.
Sawa, tumepata mawili matatu kwenye upande mzima wa kufahamu jezi original ikoje, lakini pia Watanzania wapenzi wa soka wamekuja kuchukua jezi, unaambiwa jezi za kimataifa zimeanza kuchukuliwa jamani hapa. Kwa hiyo ni wewe tu na time yako. Kinachotakiwa sasa hivi ni kusogea Kinondoni Mkwajuni Uzi Hub. Wakiuliza directions wanapata.
Wanapata, wanafika kabisa.
Sawa, swali langu lingine, kwanza wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ndani au nje?
Nje.
Man U.
Man United. Nipo na Man United na ndani
Ndani. Jamani, jamani, mi Yanga.
Yanga.
Yes, Yanga.
Kwenye upande wa jezi za Yanga, kitu gani ambacho unahisi hujapendezwa nacho kabisa? Jezi ya Yanga by the way tunayo eh. Tunaweza kaimu time tujaribu kuishika moja.
Kuna hii hapa, kuna nyeusi. Hii ni nyeusi, lakini tukiangalia rangi hii imependwa sana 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 sana. Yaani katika rangi ambazo zimependwa ni rangi nyeusi, na hii jezi imetoka sana
Nasikia ilikuwa ni gharama tofauti na nyingine.
sana sana. Sisi tuko tunauza mpaka shilingi 50,000 unapata hii jezi, na zinaondoka, ziliisha, zikaza hazipatikani tena, tukazirudisha, tulizipata.
Kwa nini inakuwa gharama tofauti na nyingine?
Mwenyewe ukiangalia jezi inavutia, eh? Yes, jezi inavutia, as you can see, jezi inavutia. Alafu nyingine ya njano. Yes, this, alafu kuna ile ya kijani ya viwatu watu ile walisema sema sana, lakini yeah, all in all jezi zote ni nzuri. Ila leo
Kwa mtazamo wako kama mtu ambaye unakutana na jezi za misimu tofauti tofauti hapa ndani kwako, unadhani jezi ya msimu gani imenyoosha zaidi? Tuna ya Simba jamani, sio ukasema oh ameshika tu Yanga.
yes, Simba ipo pia.
Unadhani msimu gani umenyoosha zaidi kwa wewe ambaye ni muuzaji ukachukua jezi ukasema kweli hii jezi
Ah, bwana tuseme uongo. Sio kwamba naitetea timu yangu, hapana, ila Yanga wamenyosha bwana. Simba, wana Simba wenyewe wakija wakiangalia uzi mweusi wanasema yes, huu ni uzi.
tofauti na upande wa pili?
Ya tofauti na upande wa pili. Ila sio kama naipondea, hapana.
Tunaangalia na material pia yaliyotumika katika hizi jezi za mwaka huu msimu wa za Yanga.
Okay. So mmesikia mambo ambayo yanapatikana hapo. Kuna jezi za kimataifa unaweza ukaiona hata moja mbili hivi.
Nimeshusha mzigo juzi.
Okay. Okay, unaambiwa jezi ishaanza kuisha. Novemba 20.
Tunaleta mzigo mwingine hivi karibuni.
Sawa. Nadhani kuna kitu chochote ambacho nawaambia mashabiki ambao wanatamani kufika hapa kuchukua jezi lakini walikuwa wanaogopa bei kama mimi.
Okay, labda kikubwa nachoweza kuambia waweze kusogea Kinondoni Mkwajuni, duka letu la Uzi Hub, waweze kujipatia jezi kwa bei che kabisa, bei nafuu, wasiogope. Mwingine akapita nje akasema duka hili zuri sijui nini, naweza kaambia jezi 50,000. No, jezi ni bei che kabisa, unaweza ukajipatia na ukapata jezi yako ukafurahi pia, na ni OG.
Jezi original Uzi Hub. Mimi naitwa Lee CK, nyuma ya kamera ilikuwa ni Scooper. Takuonyesha duka la jezi la Uzi Hub lilivyokuwa kali, jezi zipo nyingi na umeambiwa mzigo umeshashuka mwingine, so ni wewe tu. Sasa hivi niseme thank you for your time. Usisahau kusubscribe Bongo Plus TV, kutufollow pia kupitia Instagram yetu Bongo Plus TV. Ukinifollow mimi pia natumia Lil CK Uzi Hub Instagram yenu
Yes, tuna page yetu inaitwa Uzi Hub. Inaitwa Uzi Hub.
Uzi Hub Instagram pia unapatikana kama hivyo. Thank you for your time.